Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV Online popote pale ulipo duniani. Karibu sana katika makala maalum inayoelezea orodha ya marais matajiri zaidi duniani. Msimulizi ni mimi Joel Mbumi. Na kwanza kabisa tuanze kuifahamu dunia ni nini. Dunia ni gimba la angani ambapo juu yake tunaishi sisi binadamu na viumbe hai wengine wengi tu, tukipata mahitaji yetu muhimu kuanzia hewa ya kutufaa na maji. Dunia ni mojawapo ya sayari 8 zinazolizunguka jua letu katika anga la nje. Kati ya sayari za mfumo wa jua, dunia yetu ni sayari ya tatu kutoka kwa jua. Umbali wa sayari hii ya dunia baina yake na jua ni kilomita milioni 150. Dunia huchukua siku 365.256 kulizunguka jua na masaa 23.9345 kuzunguka muhimili wake, na upana wake ni kilomita 12,756. Umri wa dunia ukadiriwa kuwa ni miaka bilioni 4.5. Baada ya kuifahamu dunia kwa ufupi, na sasa karibu katika orodha ya marais matajiri zaidi duniani. Nafasi ya kwanza inakamatwa na Vladimir Putin. Huyu ni rais wa Urusi. Alizaliwa mwaka 1952 huko St. Petersburg nchini Urusi. Kulingana na jarida la Forbes, Vladimir Putin ana utajiri wenye thamani ya dola bilioni 70 unaomfanya kushika nafasi ya kwanza katika orodha ya marais matajiri duniani. Mshahara wake ni dola 187,000 kwa mwaka. Nafasi ya pili inakamatwa na Maha Vajiralongkorn. Yeye ndiye mwana pekee wa Mfalme Bhumibol Adulyadej na Malkia Sirikit. Kulingana na jarida la Forbes, Maha Vajiralongkorn ana utajiri wenye thamani ya dola bilioni 30 na anakamata nafasi ya pili katika orodha ya rais aliye tajiri zaidi duniani. Nafasi ya tatu inakamatwa na Hassanal Bolkiah. Huyu Hassanal Bolkiah ana makazi makubwa zaidi. Anamiliki ndege yake binafsi aina ya Boeing 747-400 pamoja na mkusanyiko mkubwa wa magari ya kipekee na ya kifahari. Kwa mujibu wa jarida la Forbes, Hassanal Bolkiah ana utajiri wenye thamani ya dola bilioni 20 ambayo inamuweka kwa urahisi katika nafasi ya tatu katika orodha ya marais matajiri zaidi duniani. Nafasi ya nne inakamatwa na Khalifa bin Zayed Al Nahyan. Khalifa bin Zayed Al Nahyan ni rais wa Falme za Kiarabu. Alizaliwa tarehe 25 Januari mwaka 1948 huko Al Ain, Falme za Kiarabu. Kwa mujibu wa jarida la Forbes, Khalifa bin Zayed Al Nahyan ana utajiri wenye thamani ya dola bilioni 18 unaomfanya awe nafasi ya nne katika orodha ya marais matajiri zaidi duniani. Nafasi ya tano inakamatwa na Mohammed bin Rashid Al Maktoum. Mohammed bin Rashid Al Maktoum ni makamu wa rais na waziri mkuu wa Falme za Kiarabu na mtawala wa Dubai. Kwa mujibu wa jarida la Forbes, Mohammed bin Rashid Al Maktoum ana utajiri wenye thamani ya dola bilioni 4 unaomfanya kukamata nafasi ya tano katika orodha ya marais matajiri zaidi duniani. Nafasi ya sita inakamatwa na Donald Trump. Donald Trump alizaliwa tarehe 14 Juni mwaka 1946 katika kituo cha matibabu cha Jamaica. Yeye ni rais wa 45 na wa sasa wa Marekani katika ofisi hiyo ya ikulu ya Marekani tangu Januari 20 mwaka 2017. Kulingana na jarida la Forbes, Donald Trump ana utajiri wenye thamani ya dola bilioni 3.1 na utajiri huo basi unamfanya akamate nafasi ya sita katika orodha ya marais matajiri zaidi duniani. Lakini yeye pia anaongoza katika orodha ya watu mashuhuri wanaochukiwa zaidi. Kabla ya kuingia katika siasa, Donald Trump alikuwa mtu wa television na mfanyabiashara. Nafasi ya saba inakamatwa na Hans Adams. Huyu ni mkuu wa Liechtenstein. Hans Adams alizaliwa tarehe 14 Februari mwaka 1945 huko Zurich, Uswisi. Pia anaingia katika orodha ya viongozi matajiri zaidi duniani. Yeye ni mjasiriamali mwenye umri wa miaka 72, anamiliki benki pamoja na kujihusisha na masuala ya sanaa, mambo ambayo yamemweka nafasi ya saba kati ya viongozi tajiri zaidi duniani akiwa na utajiri wenye thamani ya dola bilioni 3. Nafasi ya nane inakamatwa na Muhammad wa sita, mfalme wa Morocco huyu. Muhammad wa sita ni mfalme wa Morocco, mbali na kuwa kiongozi wa juu nchini, lakini pia anajulikana kuwa mfanyabiashara mkubwa nchini Morocco. Jarida la Forbes limemkadiria utajiri wake kuwa una thamani ya dola bilioni 2.5.
Nafasi ya 9 inakamatwa na Sebastian Pinera. Sebastian Pinera yeye ni mwanasiasa wa Chile, mjasiriamali, profesa, mwekezaji, mwanauchumi na mfanyabiashara. Sebastian Pinera alizaliwa Disemba mwaka 1949 huko Santiago, Chile. Sebastian Pinera alikuwa rais wa Chile kutoka mwaka 2010 hadi 2014. Sasa kulingana na jarida la Forbes, Sebastian Pinera yeye ana utajiri wenye thamani ya dola bilioni 2.4 na anashika nafasi ya 9 katika orodha ya marais matajiri zaidi duniani. Nafasi ya 10 inakamatwa na Salman bin Abdulaziz Al Saud. Salman bin Abdulaziz Al Saud, mfalme wa Saudi Arabia, alizaliwa tarehe 31 Disemba mwaka 1935 huko Riyadh, Saudi Arabia. Kwa mujibu wa jarida la Forbes, Salman bin Abdulaziz Al Saud ana utajiri wenye thamani ya dola bilioni 1.32 na anashika nafasi ya 10 katika orodha ya marais matajiri zaidi duniani. Kwa makala nyingine za kiutofauti, endelea kufuatilia Global TV. Mimi ni Joel Mbumi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.